Kukubaliana, kutokukubaliana, yani hii ni level ya juu kabisa ya ukomavu wa kifikra. Yani najua humu duniani tupo wengi, tuna tamaduni tofauti tofauti nyingi kulingana na makundi ya watu na wapi wanatokea. Sasa hii mitandao sasa hivi imefanya dunia iwe kakijiji. Wewe unaweza ukakutana na watu au video za watu wakifanya tamaduni zao, wakiabudu, wakifanya mila zao na vitu vingine ambavyo vinawahusu wao na jamii yao. Sasa kumekuwa na kawaida ya baadhi yetu kwenda kwenye zile page kukejeli, kutukana, kucheka au kusema maneno mengine yoyote ambayo yani sio, hayakuwa na ulazima wote wewe ya kuyasema. Yani kulikuwa hakuna ulazima wa wewe kwenda kusema hivyo. Sasa kama wewe tayari umeshakomaa kifikra, umeshakomaa kiakili, una uwezo wa kujua kwamba humu duniani tupo wengi sana, tumekulia tofauti tofauti, tuna miongozo tofauti tofauti, tuna imani tofauti tofauti, kwamba watu na makundi yao kulingana na sehemu ambazo wanatokea wana uhuru wao wa kwenda ile namna ambavyo wao wanaona sawa. Hauwezi ukataka mtu ambaye yuko India, yuko China, yuko Indonesia aabudu sawa na mtu ambaye yuko Kenya, yuko Tanzania, yuko Uganda, yuko Malawi. Haiwezi, hatuwezi tukawa sawa wote. Kwa hiyo sisi tuheshimu ya kwao na wao waheshimu ya kwetu. Yaani hiyo ndio level ya maturity, kwa sababu hivi vitu si kwamba sisi ndo tumevianzisha au vimeanza leo, vipo enzi na enzi, na hakuna namna wewe utatumia nguvu ambayo wewe unataka kutumia kuwabadilisha wale watu wafikirie tofauti na tamaduni zao, imani zao au mila zao au desturi zao, kwa sababu hicho kitu unakuta mtu ameshakuwa kwenye huo utamaduni muda mrefu. Kuna unaweza kukutana na video labda wale watu ambao wanaenda kwenye ng'ombe akiwa anajisaidia haja ndogo, labda wananawa, wanaosha vichwa vyao wao, kuna kitu wanaamini, yaani ile inawapa imani fulani na kitu fulani ndani kwamba wanajisikia vizuri kulingana na kile kitendo ambacho wanakifanya. Sasa video kama zile, mtu anaenda pale anaacha matusi, anakejeli, anatoa maneno fulani ambayo yanataka kuonyesha kwamba yule hayuko sahihi au labda kama ana mapungufu fulani. Haiko hivyo, watu wametoka mbali, watu wamefanya vile kwa miaka na miaka. Yaani mtu kaachiwa na babu wa mababu yake, mtu kaachiwa na bibi wa mabibi yake, hawezi akafikiria sawa na mimi ninavyofikiria. Sasa umekutana na kitu kama hiko, unaachana nacho, una ignore. Sio lazima ukatukane, sio lazima ukaseme vibaya, ni kuheshimu tamaduni zake na mila zake. Yaani pale ndo tunaposema sasa kukubaliana, kutokukubaliana. Yaani yeye anakuwa sawa kwa kulingana na yeye anavyoamini, na wewe unakuwa sawa kulingana na wewe unavyoamini na tamaduni zako.